قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: قل يا عبادي الذين أسرفوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وبعد، أحباب في الله، kama tulivyowatangazia jana, insha Allah kila baada ya salatul fajri tutakuwa ni wenye kukumbushana maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiwa na imani ya kwamba wengi wetu wanakwenda makazini. Kwa hivyo insha Allah sitokuwa ni mwenye kuchukua muda mrefu. Nikichukua dakika nyingi itakuwa kama dakika 15 au 20. Kwa hivyo insha Allah tufanyeni subra ili tukumbushane maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Allah tabaraka wa taala tayari ashatusifu sisi umma kwa kusema kwamba ni umma bora. Kwa sababu gani? Tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima katika muda kama huu wa baada salatul fajri katika msikiti wetu wa Mazrui, tutakwenda kuzungumza unwan ambayo kwamba inahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nayo ni maudhu gani? Mukaffiratu dhunub. Mukaffiratu dhunub, mambo yenye kusamehea madhambi, au mambo ambayo kwamba utakapoyafanya yatakupelekea wewe kusamehewa madhambi yako. Kwa nini kuchagua maudhu kama hii? Kwa hakika ndugu yangu unayenisikiliza, sote ni watenda dhambi, sote tutatenda madhambi, na hakuna mtu yuwaridhia kufanya madhambi kama haya. Na huwezi kupata mtu akwambie mimi ni waliyullah sifanyi madhambi, huyo atakuwa ni mrongo. Sote ni waja wa Allah na sote tunatenda madhambi. Kwa hivyo ni lazima kwetu sisi turejee kwa Allah jalla fi'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ili awe ni mwenye kuturidhia. Inshallah Katika yetu au nukta ya kwanza tutakayokwenda kuzungumza muda kama huu mchache, jambo ambalo kwamba tutakapolifanya litakuwa ni miongoni mwa sababu ya kusamehewa madhambi, na tutaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutusamehea madhambi yetu. Nukta ya kwanza nayo si nyingine ni at-taubatu sadiq, toba ya kweli. Ndugu unayenisikiza, elewa ya kwamba utakapomuomba Allah Jalla fi'ala toba ya kisawasawa, na wala sio zile toba zetu za Kiswahili. Utamwona Muislamu afanya dhambi ya msengeni, Mwenyezi Mungu atusamee, lakini yule fulani bwana, yani hapo hapo afanya makosa kisha waleta istighfar. Hiyo sio toba tusadiq. Toba ya kweli ni ile toba ambayo kwamba utakayoitubia kwa Allah Jalla fi'ala, ni toba ambayo kwamba ni ya kisawasawa. Ndio atuambia Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kutuambia maana ya tauba ni nini. Asema at-tauba, hii tauba ambayo kwamba tuizungumzia leo, hiya ar-rujuu anil ma'siyati Allah ila ta'atihi. Tauba maana yake ni kule kutoka katika kumuasi Allah Jalla fi'ala na kuingia katika kumtii Allah Jalla fi'ala. Ikiwa ulikuwa unafanya makosa fulani, mathalan ulikuwa unatumia uraibu wa sigara, sasa nasema mimi nataka nitoke katika uraibu huu nirudi kwa Allah Jalla fi'ala, ukawacha sigara kama ile, kama ni bangi ukawacha bangi kama ile, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Jalla fi'ala. Hii ndio itakuwa ni tauba ya kweli, at-taubatu as-sadiq, tauba ya kweli. Ewe ndugu yangu unasikiza, elewa ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatupeleka sisi kusamehewa madhambi yetu ni kurudi kwa Allah Jalla fi'ala, na kurudi kisawasawa, kurudi kwa ajili ya Allah Jalla fi'ala. Sio unatubia kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ikiisha utarudi katika ule uraibu wako. Ramadhani ikiisha utarudi katika maasi yako ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya. Hiyo bado itakuwa sio toba. Asema Allah Jalla fi'ala katika aya ambayo kwamba tuliyoitangulia kuisoma, iko katika suratu Zumar. Allah asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
enyi waja wangu ambao kwamba mumefanya israfu katika nafsi zenu, bimaana mumemwasi Allah Jalla fi'ala, mukapita mipaka, maisha yenu yote mnakuwa ni mwenye kumwasi Allah Jalla fi'ala. Na naam, wako ambao kwamba tangu kubalighe kwao au tangu kitabu chao kuanza kuandikwa. Na ninaposema hivi ni kwamba pale Muislamu anapokuwa ashaingia katika baligh, pale ndio kitabu chake kinaanza kuandikwa. Akifanya dhambi, dhambi inaandikwa. Akifanya thawabu, thawabu inaandikwa. Kuanzia pale mpaka sasa umefika umri wa 30, umefika umri wa 40, wewe maisha yako yote ni ya kumwasi Allah Jalla fi'ala. Sasa Allah asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuambia sisi, enyi waja ambao kwamba mumefanya israfu katika nafsi zenu, Mmemuasi Allah jalla fi'ula katika maisha yenu yote. Bishara, la taqnatu min rahmatillah. Subhanallah, angalia jinsi gani Allah jalla fi'ula yatupenda. Umemwasi miaka 40, umemwasi miaka 60, Allah akwambia nini? Usikate tamaa. Ukasema mimi hapa nilipo nimekula chumvi nyingi, kama tunavyosema wenyewe, kweli Allah atanisamehe? Na miaka 60, miaka yote na muasi Allah, je, atanisamehe? Walima, kwa nini asikusamehe? Baada ya kwamba ashakwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rahma za nani? Za Allah jalla fi'ula. Aendelea kusema Bwana Allah tabaraka wa taala, la taqnatu min rahmatillah inna Allah, hakika ya Allah, yaghfiru dhunuba jami'an. Subhanallah, Allah jalla fi'ula anakuwa ni mwenye kusamehea madhambi ya waja wake, madhambi yote. Sawa umefika miaka 50, sawa umefika miaka ambayo kwamba uliofika sasa, ukirudi kwa Allah kumuomba toba ya kisawasawa, ondoa shaka, Allah atakusamehea madhambi yako. Ukasema kwamba tangu mimi kuinukia mpaka sasa nimeingia katika uraibu fulani, nimeingia katika maasi fulani. Ukienda disco hunikosi, ukienda katika mabichi hunikosi, miaka yote ndio sehemu zangu. Ukipita barazani waniona na sokota, miaka yote niko hapo. Usikate tamaa ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Allah jalla fi'ula, umuombe msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah jalla fi'ula anasamehea madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah jalla fi'ula ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rahma. Ewe unayenisikiza kwa muda kama huu, aya kama hii imetuonesha wazi ya kwamba Allah tabaraka wa taala si bakhili, Allah tabaraka wa taala si mchoyo. Ukirudi kwake kumuomba msamaha, ukamuomba msamaha kisawasawa, elewa ya kwamba Allah jalla fi'ula atakuwa ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Tukiingia haraka haraka, kwa sababu sitaki kuipoteza ahadi yangu ya kusema nitachukua dakika chache, fadhila ambayo kwamba inayopatikana katika yule ambaye kwamba atakayetubia kisawasawa. Ya kwanza, annaha sababu fi nuzul albaraka min as-samaa. Utakaporudi kwa Allah jalla fi'ula ukamwomba msamaha, elewa ya kwamba fadhila yake ni sababu ya kuteremka baraka kutoka mbinguni. Kila unaporudi kwa Allah jalla fi'ula, na baraka nayo inafanya nini? Inashuka kutoka mbinguni. Ama fadhila ya pili, annaha sababu lidukhuli aljanna wan najatu minan nar, ni sababu ya kuingia peponi na vile vile kuwekwa mbali na moto. Utakaporudi kwa Allah jalla fi'ula ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wa kisawasawa, elewa kwamba ni miongoni mwa sababu ya wewe kuingizwa peponi na kutolewa wapi? Kutolewa motoni. Aliposema Allah jalla fi'ula katika aya kuanzia mwanzo, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salah, mpaka hapa aliposema illa man taba wa amana wa amila saliha faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna shay'a. Allahu akbar! Huyu ndiye Allah jalla fi'ula, Allah ambaye kwamba yatupenda sisi waja wake, pamoja na kwamba sisi tumeghafilika kwamba Allah yuko, tumeghafilika kwamba Allah ametuamrisha mambo na akatukataza mambo, lakini Allah jalla fi'ula hatusahau, yuko na sisi muda wote, popote utakapokuwa Allah yuko na sisi. Asema Allah jalla fi'ula, illa man taba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakayetubia, wa amana, na akamwamini Allah. Mwanzo ametubia kwa Allah, baada ya kutubia akamwamini Allah jalla fi'ula, Wa amila saliha, jambo la tatu akawa ni mwenye kufanya amali nzuri. La kwanza tumesema ni nini? Abu Hashim, la kwanza ni nini? At-tauba, illa man taba, yule atakayetubia, wa amana, na akamwamini Allah, wa amila salihat, na akafanya matendo mazuri, wa amila saliha, akafanya matendo mazuri, faulaika yadkhuluna aljanna, Allah tujalie miongoni mwao. Hawa watu watatu, ama huyu mja atakapofanya haya mambo matatu, akarudi kwa Allah, akamwamini Allah, akafanya amali ambayo kwamba Allah anaridhia, basi Allah akupa bishara akwambia faulaika yadkhuluna aljanna, hawa ndio watakaoingia peponi. Allah tujalie miongoni mwao. Wala yudhlamuna shay'a, na wala hawadhulumiwi na chochote. Ama fadhila ya mwisho, pamoja na kwamba fadhila ziko nyingi, lakini tutoshekeni na fadhila tatu kama hizi. Utakaporudi kwa Allah jalla fi'ala, kurudi kisawasawa, kurudi kikweli, elewa ya kwamba ni sababu ya kupata mahaba ya Allah. Allah jalla fi'ala atakuwa ni mwenye kukupenda. Ndio aliposema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wale ambao kwamba wanatubia kwake na vile vile wanakuwa ni wenye kujitahirisha. Ewe ndugu yangu Muislamu, hizi ndizo fadhila ambazo kwamba utakaporudi kwa Allah jalla fi'ala utakuwa ni mwenye kuzipata. Kumalizia hii tauba, au utakaporudi kwa Allah jalla fi'ala ukarudi kisawasawa kikweli, uwe ni mwenye kupata fadhila kama hizi, elewa ya kwamba fadhila hizi huwezi kuzipata isipokuwa utimize masharti. Utakapotimiza masharti haya, ndio Allah atakubali ile tauba yako. Nayo sharti ya kwanza ambayo kwamba unapokuwa ni mwenye kutubia, sharti ya kwanza wanazuoni wasema al-iqla'u 'anil dhunub, ujiepushe na ile dhambi ambayo kwamba ulioko nayo. Mathalan, umerudi kwa Allah jalla fi'ala baada ya kwamba miaka mingi ulikuwa katika kumwasi Allah. Mfano, ulikuwa ni mwenye kutumia sigara, sasa wataka kuacha hii sigara urudi kwa Allah. Basi wanazuoni wasema sharti ya kwanza al-iqla' anil ma'siyah, ni al-iqla' anil dhunub, ni ujiepushe na ile dhambi ambayo kwamba unaifanya. Sigara zako zote zitupe, urudi kwa Allah na wala usirudie tena kutumia sigara kama zile. Hii ndio sharti ya kwanza. Utakapoifanya, Allah jalla fi'ala atakukubalia toba yako. Sio leo Ramadhani ya pili ya tatu unrudi kwa Allah, lakini ikishafika ile magharib watu wafungua saumu na tende, wewe enda kutafuta sigara kwa Meru. Meru Embassy iko, Sportsman iko. Sababu gani? Jua lishazama. Badili ya kufungua na tende au maji kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe enda kwa Meru wanunua sigara. Wallahi ndugu zangu Waislamu, haya maneno nayazungumza nishayashuhudia mwenyewe. Muislamu amejizuia kuanzia jua kuchomoza mpaka kuzama jua, hajavuta sigara. Ile jua lishazama tu, yuenda kwa Meru kutafuta sigara, hajakunywa, hajakula tende wala hajakunywa maji. Sharti ya pili, alazmu ala an la yaudu, ni utie azma ya kwamba hutorudia ile dhambi ambayo kwamba unayoifanya. Ama ya mwisho, annadam, uwe ni mwenye kujuta kutokamana na lile dhambi ambalo kwamba ulikuwa ni mwenye kulifanya. Ahbab fillah, ni mengi ya kuzungumzwa na muda ni mchache. Mpaka hapa insha Allah tumuomba Allah jalla fi'ala atutakabalie tauba zetu, atutakabalie funga zetu, atutakabalie amali zetu zote tunazozifanya, hasatan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Mpaka hapa tumuomba Allah jalla fi'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.